ZBC.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee Ruvuma. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma amezindua ugawaji wa vitambulisho vya taifa NIDA ili kuwezesha wananchi wa mkoa huo kupata kitambulisho cha uraia. Kutoka Ruvuma tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma amezindua zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya utaifa NIDA mkoani hapo, zoezi ambalo litaendelea kufanyika katika wilaya zote za mkoa wa Ruvuma ili wananchi waweze kuwa na vitambulisho hivyo. Akizungumza katika zoezi hilo, afisa usajili wa NIDA mkoani Ruvuma ndugu Saif Mgonja ametoa takwimu za idadi ya waliojisajili kupata vitambulisho hivyo.
Kufikia tarehe 30 mwezi wa 11 kwa mkoa wa Ruvuma tulisajili watu 789,078 kati ya wananchi 852,170 wenye sifa kuandikishwa. Ila sasa kiuangalifu mwingine tunaofanya kwamba ni zoezi la siku 14 tu. Badala ya hapo vile vitambulisho ambavyo vimebakia vitarudi ofisini NIDA. Kwa hiyo mwananchi ambaye hayakuchukua wakati ule zoezi linagaiwa, itamlazimu aingie gharama sasa kuja ofisini kuchukua.
Wake Kapenjama Ndile, mkuu wa wilaya ya Songea na mgeni rasmi katika zoezi hilo, ambapo alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Ruvuma, naye ameeleza.
Ulazima wa raia mwema kuwa ni kitambulisho cha taifa, ni lazima uwe nacho. Kama unataka upate heshima unayostahili kama raia wa Tanzania, lazima uwe na kitambulisho cha taifa au kitambulisho cha NIDA. Na watu wengi wamekamatwa wakahisiwa kwamba ni wahuni, wababaishaji, wezi au wanajiingiza kwenye makundi ya uhalifu. Ndio maana kitu cha kwanza, usalama wako wewe, unaulizwa wewe nani, watoka wapi? Je, una kitambulisho chochote? Ah, ndio, mimi kitambulisho changu hiki hapa. Ukinyosha kile kitambulisho, usalama wako tayari unalindwa.
Chinao wameeleza maoni yao kwa kuzinduliwa kwa zoezi hilo la ugawaji wa vitambulisho vya utaifa NIDA, kama alivyoeleza ndugu Yasin Rajab.
Farijika sana baada ya kupata kitambulisho, kwa sababu kitambulisho hiki kina dokumenti zote ambazo zitahitaji mimi nizitumie kwenye shughuli zangu za kila siku, ikiwa ni pamoja kwenye shughuli za biashara, pale ninapohitaji kutaka kupata leseni, pale ninapohitaji, yani kwa shughuli nyingi za kiserikali zimeingia sana ukiwa na kitambulisho hiki. Ni fursa nafuu sana kwangu mimi, kimenirahisishia kupata uwezekano wa kurahisisha majukumu yangu yaende sawa sawa, si majukumu tu ya kibiashara, hata vile vile kule kutatokea na purukushani za aina yoyote ile. Lakini kama na kitambulisho hiki, umesafiri, kuna sehemu umeenda, kuna machafuko, ukiwa na kitambulisho kama hiki cha NIDA, serikali yetu imeona mbali sana, ni rahisi mtu kutambulika. Maana anachukua kitambulisho akiona anajua huyu ni mtu fulani, okay, pita huku. Kwa ni usalama mojawapo. Hii ni security wenyewe wanaita, ni usalama mojawapo kuwa na hiki kitambulisho.
Kutoka hapa mkoani Ruvuma, mimi ni Kristo Mkapinga.
Mamlaka.